Wakati walipoona tegemeo lao limeenda kutoka, maana walitegemea kwamba yule mtu ndiye atakayewapa pesa kila siku, lakini Paulo akamwambia kwamba kuanza sasa hiyo pepo toka. Wakasema kwamba hapana, kama tumaini letu limetoka, tutakuwa wageni wa nani? Leo watu wengi kuliko kumtegemea Mungu, leo kana hiki ndio kitakufanya uwe shujaa. Hakuna shujaa kama una Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo viongozi wengi wa makanisa, tuambiane ukweli, hawana Mungu tena. Waliokuwa na Mungu ni wachache, wengine wote ni kukufa. Kama yeye hatajiingiza kwenye chama cha Mapinduzi ama tukiite chama gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Leo uganga umetawala. Mimi niliwahi kufika sehemu mtu anakuambia nyinyi mnachotaka, nikamwambia mimi ni la Mungu na sikuogopa kwa lolote. Watu leo nyumba za waganga imekuwa ni sehemu ambayo watumishi wengi wanatembelea. Lakini nataka nikwambie kwamba kama vile Mungu ishivyo utakufa. Amen. Leo Nyarugusu mimi niliwahi kuwa sehemu watu makanisa hivi kila siku, kama kuna watu waliowahi kuishi pale katika kambi ya Kakuma, niliwahi kufika pale Kenya pale. Kuna mataifa utakuta wakati wa masherehe kama hizi kupu kupu wakimtumikia, ukifikiri kwamba ni Mungu, kumbe ni uongo. Siku moja niko nafanya kazi pale hospitali, watoto ambao tuliadmit 10 waliingia ni wanafunzi. Kufika saa 6 za usiku, 5, 7 ile wakaenda, kukabaki watatu. Nikauliza Mungu na nikauliza na wenzangu, je, hii ikitokea kwa sisi Wakongomani tutaishi kwenye hii kambi? Niliwahi kuishi pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe watu huku wanafanya mambo tukijua kwamba wanamtukuza Mungu, kumbe wanatukuza miungu. Kama vile makanisa yetu leo tumemwacha Mungu, tumeenda chukua miungu. Ndio maana watu leo wamechanganyikiwa. Hakuna watu ambao saa hii utakuta mimi naitwa Reverend Pastor lakini hana Mungu ndani. Bwana Yesu atusaidie. Wakiwa mahali hapo wasinishambulie bure. Kuna kinga ambayo inanizunguka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaitwa mama wa chumba cha maombi, lakini unavyovifanya wewe hauna Mungu, unatumikisha miungu. Nataka nikwambie siku ya leo ya kwamba miungu hii itaisha na utabaki ukilialia usiku na mchana, maana hauna Mungu, una miungu mingine. Wewe ni mganga kama waganga wengine. Na kama uko mahali hapa wamama wa vyumba vya maombi watanisamee bure, maana tunasikia mnawasha mabuji manini, haina mpango wa Mungu huu. Yesu anataka umuite tu na anatenda. Wewe ndio utaonekana mtu wa ajabu? Hapana, utaonekana mtu wa ajabu kama una Mungu ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wenzangu, ni wakati wa kumtegemea Mungu wa kweli. Tumeenda katika nyumba la waganga, wametudanganya kwa vitu vingi. Tumepewa uganga wa kifamilia, tumepewa uchawi wa kifamilia kwamba utakuwa shujaa. Hakuna shujaa kama hauna Yesu ndani mwako. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wababa walio mahali hapa, kama hauna Yesu katika maisha yako, wewe uko bure. Bwana Yesu asifiwe. Acheni kujivuruga kwenye mambo mengine ambayo haina faida. Tumefanya waganga leo wamekuwa na pesa nyingi kuliko hata kwenda kumtolea Mungu kule. Wakati wa nyuma anakuambia kwamba kama Mungu akipenda, kumbe hana nguvu. Kumbe kuna mtu aliye na nguvu kuliko mganga unayemwendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie siku ya leo, Eliya alisimama akaambia mtaendelee kusitasita mpaka lini? Kama uchawi ndio tunaona tuabudu, ninaambiaga Mungu hili jambo. Kama Mungu anataka tuabudu uchawi katika kambi hili, tumwambie Mungu tuabudu uchawi. Lakini kama kuna Mungu anayeishi na yupo, nataka Nyarugusu tungemwabudu Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Eliya alisimama akawaambia kama mmeona leo, kama uasi umekuwa leo pale kumejaa watu pale, na tunawatengenezea manyumba ya mzuri, hawako pale. Bwana Yesu asifiwe. Na huku tunafanya magharama ya mamilioni bure, hakuna mtu pale. Huku tunajifanya wa Mungu, kumbe hatuna Mungu. Kwa siku ya leo, hacha kuwatahaka kwenda huko na huko, kuna Mungu anaishi. Na kama ukimwamini katika maisha yako, hakuna uganga juu yako, hakuna ulozi juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naambiaga watu ukweli, si ile ya Biblia. Kuna mtu mwingine atakwambia wewe ndio unakuaga. Kuna vitu ambavyo Mungu kama unamtegemea yeye anakulindaga kwa viwango vikubwa. Sio siku ya leo Nyarugusu, huu ni wakati wa kusimama kukataa misiba ya aibu kama hii. Mtu na afya yake anaenda. Leo tumeambiwa kwamba RIP, rest in peace. Hakuna rest in peace. Haikuwagi Nyarugusu. Take over. Tulia kwa amani. Ama pumzika kwa amani. Ndio rest in peace. Haikuwagi Nyarugusu. Leo utakufa hapa, usiku ni fimbo pa pa. Mtu anaenda analia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe rest in peace haiko. Ukitaka kuwa na rest in peace, simama ndani ya Yesu. Utakuwa na maisha mazuri, kwa sababu katika dunia hii kuna maisha mazuri, lakini huko mbeleni kuna aina mbili za maisha. Kuna uzima wa milele wa raha na uzima wa milele wa taabu. Hiyo rest in peace yako umetulia kwa lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili neno la Bwana ametoa, hili neno la Bwana ametoa limetoka wapi? Tunatolewa na Bwana gani? Bwana ametoa, Bwana ametoa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema watu miaka 70 mpaka miaka 80. Sisi tunakufa na miaka 30, 20. Bwana ametoa, Bwana gani anatoa? Kuna miungu ambayo inatukula. Tumemwasi Mungu, tumeingiza miungu, ndio mabwana, Bwana, Bwana, Bwana gani? Na Bwana tubariki. Amen.